Kimani Wamatangi amepongezwa na wakazi wa kaunti hiyo baada ya kurekebisha ufadhili wa mpango wa bima ya kitaifa ya afya iliyokuwa imetenga watu wa mapato madogo. Hii ni baada ya Wamatangi kutia saini mkataba wa maelewano pamoja na hazina hiyo itakayowafaidi watu wa viwango vyote vya mapato. Aidha, hazina hiyo inatarajiwa kuanzisha awamu ya pili ya usajili wa watu zaidi ya 70,000 watakaonufaika na mpango huo wa afya.
I'm telling you.
Us wenye wako na shida ya chronic diseases. Kwa wamama wengine unapata ni mama mzee, mzee mwingine ni mkongwe, ako na diabetes, ako na hypertension, ako na magonjwa mengine na hawezi kutibiwa. We ask for a cover that can cover those people. Tuliomba cover yenye inaangalia hii mambo yetu ya last mile. I hope you did so. Yes. So that hii mambo mengi ya mchango wakati wa mazishi, mambo kama hiyo kufikisha pia kwa wale watu maskini, tuweze kumaliza hiyo shida.
This is a document that has been negotiated and has been agreed on. And today we are with. Amen. Put your hands together again.
Sababu mnajua kwamba NHIF ukilipa kuna ile pesa wanatuma hospitali directly, na ile pesa kwa hii mkataba ikirudi kwa hospitali inatumika kuimprove hizo hospitali. Kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna hospitali mingi mingi sana karibu 90 hazijakuwa kwa mtandao. Kwa hivyo tumekuwa tukitumia hospitali kama 20 hivi. Hizi zingine 90 tunaziweka kwa mtandao kutoka next week.
Waziri wa Leba.